Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa katika studio zetu za M24 jijini Arusha. Mimi ni Anna Kimambo na leo tuko na mgeni hapa studioni ambaye ni mpambanaji, mwanamke mchakarikaji ambaye amekuwa akijihusisha na masuala mbalimbali ya kuisaidia jamii kukabiliana na changamoto za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiikumba jamii ambayo imemzunguka. Tuko naye hapa na tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuweza kujua namna anavyopambana katika kuhakikisha kwamba ana wasaidia watoto, wanawake, lakini familia ambazo ziko katika maeneo ambayo yamemzunguka. Karibu madam.
Asante sana, nashukuru.
Unaitwa nani na
Naitwa Rosemary Zakaria Massawe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa na ni katibu elimu, malezi na mazingira kata Sokoni Wani, pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii.
Madam, umetuambia kwamba wewe unajihusisha na masuala hayo, mhudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini pia mjumbe wa serikali ya mitaa. Umekuwa ukitoa huduma ambazo zimekuwa zikigusa jamii moja kwa moja, na ndio sababu na lengo la sisi kama M24 kukutafuta na kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ambayo umekuwa ukiyafanya. Ulianzaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, nadhani kila mtu anazaliwa na kipaji chake. Mume wangu alipata ajali miaka 14 iliyopita. Baada ya kupata ajali alikatika uti wa mgongo, tukahangaika na matibabu sana, ilishindikana, hakuweza kutembea. Mpaka sasa hivi yuko ndani kitandani. Lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Kwa kumpitia mume wangu, nikaona basi na mimi nijitoe sadaka kwa jamii, ambapo kuna watoto walemavu ambao wanafichwa ndani, hawajawahi kuonekana. Wengi wanachukulia kuwa ukiwa mlemavu haustahili kuonana na jamii nyingine. Kwa hiyo mimi nawafichua wale watoto na kuweza kuwatafuta wadau na kupatiwa bima za afya na mahitaji mengine.
Hongera, unafanya kazi kubwa.
Asante.
Sasa unawapataje? Yaani kwa shughuli zako za kifamilia, majukumu hayo ya mhudumu wa afya ngazi ya jamii, unatembea nyumba kwa nyumba kutaka kujua kwamba kuna tatizo gani linakabili familia hii au unawapata kwa namna gani?
Hapana, kwa kweli mimi sitembei nyumba kwa nyumba, isipokuwa mimi kama kiongozi na mabalozi. Mabalozi waliotuzunguka tunafanya nao kazi, tunashirikiana. Kwa mfano balozi anaweza kujua nyumba ile kuna mtoto mlemavu, nyumba ile kuna mgonjwa, nyumba ile kuna mtoto haendi shule. Kwa hiyo vyote hivyo mabalozi wananipa taarifa.
Yaani huwa unapitia changamoto gani sasa kwenye hiyo process ya kumtafuta huyo ambaye unahitaji kumsaidia, pengine ni mlemavu au labda ni mwanamke ambaye anapitia changamoto za ukatili kwenye familia yake?
Ninachokifanya kwanza, nashirikiana na huyo balozi wa nyumba hizo. Kwa hiyo naenda na balozi. Balozi sasa, mimi kama mhudumu wa afya naongea na familia. Nikishaongea na ile familia, labda mtoto unakuta amelala ndani muda mrefu, hana matibabu au anaumwa, hana mwanzo, hajui pa kuanzia. Kwa hiyo mimi najaribu kumconvince na kuanza kumpeleka labda ku ofisini, namwandikia barua labda ya msamaha wa matibabu, naenda ustawi wa jamii, tunampeleka hospitali. Na hiyo sio kwa mlemavu tu, hata kwa wagonjwa ambao wanalala ndani, ambao wamejikatia tamaa kabisa.
Familia na jamii ambayo imekuzunguka inakuchukuliaje? Maana kazi za kijamii huwa mara nyingi huwa hazina malipo. Jamii yako iliyokuzunguka, mume wako, wakati mwingine unapokuwa ukisafiri, anachukuliaje?
Kwa kweli changamoto zipo tena nyingi sana. Wengine wanaweza kusema yule anapiga hela, yule yuko hivi, lakini ile ni wito. Mi sifanyi labda nipewe pesa au sifanyi nipate sifa. Nafanya kutokana na roho yangu jinsi ilivyo. Yaani nimeamua kujitoa kama sadaka. Kwa sababu unakuta mtu labda ni mgonjwa yuko ndani, hajui labda aanzie wapi. Kwa hiyo mimi nampa njia, nampa mwongozo. Kuna watoto ambao hawaendi shule, labda wamekosa uniform. Kuna wadau wako wengi tu, kama kuna mzee Hassan, kuna dada mwingine yuko hapo Uhuru Road, ana duka lake la nguo. Naenda na wale watoto, namueleza changamoto ni 1 2 3, naombeni nisaidieni. Wanapewa nguo, wanapewa viatu, madaftari, mabegi, na wapeleka shuleni. Naenda kuhakikisha nimemkabidhi kwa mwalimu.
Sasa tubakie hapo hapo kwenye namna ambavyo unawasaidia hawa. Wakati mwingine umekuwa ukisafiri kwenda mikoa mbalimbali labda kutoa huduma, Na kuna kisa kimoja ambacho nimekisikia pia kwamba umewahi kumtoa mtoto wa Arusha, msichana wa kazi akifanya kazi kwenye umri mdogo na kumpeleka kijijini kwao. Labda unapokuwa unasafiri au unapokuwa unazunguka kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia misaada, mume wako umesema ni mlemavu, wewe unamuacha kwenye mazingira gani?
Kwa kweli mimi na mume wangu, nadhani mume wangu anaona ye mwenyewe aliona mimi tayari nina kipaji, nina kitu ndani. Kwa hiyo hawezi kunizuia, yeye ndo ananiruhusu. Kwa mfano kuna mtoto alikuwa anafanyishwa kazi ana miaka 10. Nilimpeleka mpaka kwao Muleba. Nikafika kijijini kwao, nijue changamoto ni nini. Kwa nini mtoto mdogo kama huyu anafanyishwa kazi? Nilivyofika, nikaona pia ile familia bado ina changamoto. Dada zake wengine wameolewa, wameacha shule. Kwa hiyo nikarudi na yule mtoto, lakini nimekabidhiwa na serikali, uongozi wa kule Muleba. Wamenipa huyo mtoto na hivi sasa yuko Memkwa, shule ya Sinoni.
Hapa hapa jijini Arusha.
Na hapa hapa Arusha na anaendelea vizuri. Kwa hiyo mume hawezi kunichukulia labda niko kinyume, hapana, anaona nina kitu ndani. Kwa hiyo na yeye ananisapoti.
Sasa wale watu ambao wamekuwa wakikupatia misaada, umesema kwamba unapita kwenye maduka, umemtaja Mzee Hasani hapa na wengine ambao wanakusaidia. Haijawahi kuwaletea wakati mwingine mashaka kwamba labda kuna namna ambayo unanufaika? Kwa sababu tumekuwa tukiona kuna watu wanamiliki vituo vya watoto yatima, kuna watu wanamiliki taasisi fulani fulani kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini wamekuwa wakijinufaisha kwa namna moja au nyingine. Yaani wewe kwa sasa kwa upande wako, hawa wanakupatia misaada wanakuamini kiasi gani?
Mimi wanaponipatia huo msaada, sio kwamba wananipa pesa, hawanipi pesa. Wananipa nguo na naenda na wahusika. Unakuta niko na watoto watatu wanne, wote wanapimwa nguo pale na wanapewa nguo. Kama ni madaftari, ni viatu, wanaangaliwa hapo hapo wanapewa.
Dada Rosemary, niambie, katika harakati zako sasa za kuisaidia jamii, imewahi kufikia mahali ukataka kuacha kabisa kuendelea kuisaidia jamii?
Ndio, kuna wakati inafika, yani roho inauma. Unakuta labda mtu amekuzulia, anasema labda amekuona umepaka poda yako, umepaka mafuta yako, umependeza. Anaona huyu si zile hela za kwetu za wale watoto walemavu ndio anazozitumia.
Anazopendeza
Yaani anapendeza kwa hela za watoto wetu.
kupitia hela za misaada ya.
Lakini mimi sipo hivyo. Kama ipo kwangu, ipo kwangu. Na kama kupata riziki, nitapata tu, mimi nitawasaidia na wako ambao watakaoniambia Rozi kunywa maji. Hilo halipingiki. Lakini sio eti nichukue hela ya mtoto mwenye ulemavu nikaitumie. Hiyo ni laana. Ni mimi tu niko ni wa chini, lakini najitoa, natumia nauli yangu. Mimi hakuna anayenilipa. Nafanya mimi kama mimi. Wakati mwingine ni mume wangu ndo anayenisaidia. Lakini unakuta mtu unaweza kumwambia au kiongozi mwenzako unamwambia hebu tu huyu mtoto tutamsaidiaje ili aweze kwenda shule. Anakuambia pambana na hali yako.
Anakuwa na msaada.
Kwa hiyo watu wanakukatisha tamaa, lakini wewe unachotakiwa kufanya usiangalie, unapambana. Waswahili wanasema chupa ikivunjika usikae kuomboleza. Unanyanyuka, unaenda kutafuta chupa nyingine.
Unaendelea kusonga mbele. Unashirikiana vipi na serikali au taasisi nyingine kuhakikisha kwamba inakurahisishia majukumu yako ya siku katika kuisaidia jamii?
Kwanza kabisa nimpongeze Inspekta Hamisi wa kituo cha Unga Limited. Yule askari anafanya kazi vizuri sana na sisi. Anajitoa. Popote tunaposikia tukio la ukatili, yule askari anajitoa, tunashirikiana naye. Baada ya hapo tunafungua labda tunachukua rabi pale. Baada ya kuchukua rabi, nitaenda kwa afisa ustawi. Nikishaenda kwa afisa ustawi, atanipangia kituo. Kwa mfano pia hawa wenye kituo cha Amani Center, pia tunashirikiana nao vizuri, wananipa support kubwa sana.
Kumalizia, kabla tujamaliza kipindi chetu, ningetamani kusikia tukio moja ambalo umewahi kukutana nalo, tukio la kusisimua katika harakati zako za kusaidia jamii, tukio ambalo hutalisahau, ambalo lilikufanya ukaona kweli unapambana. Tukio lipi hilo ambalo huwezi kulisahau?
Mimi tukio ambalo sintaweza kulisahau, yako matukio mengi lakini nitasema mawili. Kuna tukio ambalo binti, nadhani huyo ni binti mdogo tu, aidha na miaka 20 au 18 au 17.
Sana sana 20 hivi kuendelea. Alikuwa anawafungia watoto wake ndani, ana watoto watatu. Anawafungia watoto ndani, anaenda kujiuza. Kwa hiyo wale watoto wanakaa bila hata kupata chakula. Nilipigiwa simu na mwananchi msamaria mwema. Niliondoka usiku saa 5 ya usiku. Nikafika mpaka eneo la tukio, nikakuta kweli wale watoto wako kule ndani, wako wenyewe, hakuna hata taa, hata umeme. Niliwachukua wale watoto kwa kushirikiana na wananchi wa huo mtaa. Niliwachukua wale watoto, nikaenda polisi, nikatoa taarifa, nikawapeleka kwa afisa ustawi. Baada ya kuwapeleka, yeye akawapeleka sasa kwenye kituo, lakini tukao tunawasiliana. Na mtoto mmoja amepinda miguu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ameshafanywa operation kunyooshwa miguu, maana yake miguu yake ilikuwa imepinda.
Imepinda.
Na yule mama haonekani mpaka leo. Tumejaribu kumtafuta ili atupe hata details za watoto wake, lakini haonekani.
Lakini kituo ambacho mliwapeleka anakijua.
Hakifahamu. Kwa sababu mara nyingi tunapowapeleka watoto kwenye vituo, si lazima tukueleze wewe. Utakuwa unaenda kufanya fujo kule, utawataka wale watoto. Kwa hiyo utakuwa unawarudisha wale watoto bado tena kwenye matatizo. Kwa hiyo ndio maana watoto wengi tunapowapeleka kwenye vituo, hatusemi ni kituo gani. Lakini watoto wanaendelea vizuri, wako watoto watatu.
Asubuhi palipokucha aliporudi kutoka kwenye shughuli zake ilikuwaje? Au kuweza kujua nini kiliendelea huko nyuma?
Nilipigiwa tu simu na balozi, balozi akaniambia yule mama amekuja, ameshukuru, amesema asante kwa kumtulia mzigo. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sasa amepata muda na ninavyosikia sasa hivi ameolewa. Kwa hiyo wale watoto wako kwenye kituo lakini mama kaolewa. Kwa hiyo ni kutokujifikiria. Kwa sababu wewe umeacha watoto huku ndani, huko kwa huyo bwana unaenda kuzaa nini tena?
Na amewafungia.
Na amewatelekeza wale watoto, na wale watoto wamefanyiwa ukatili na baadhi ya ndugu. Kwa hiyo bado kuna changamoto.
Kwa hiyo hilo ni moja ya tukio ambalo huwezi kulisahau. Na tukio lingine la pili tukamilishe.
Tukio lingine ni kuna wamama wawili walikuwa, mmoja na kansa ya ziwa, wote walikuwa na kansa ya maziwa. Wa kwanza na yeye nilijaribu kumshirikisha kumpeleka hospitali. Pia namshukuru sana Dr. Anthony, mganga mfawizi wa Levolosi, nafanya naye kazi kwa ukaribu sana, ananisaidia. Kwa hiyo tulimpeleka hospitali, lakini yule mama hakuwa na imani kuwa hospitali inatibu kansa. Kwa hiyo yeye alibobea kwenye madawa ya kienyeji.
Mitishamba.
Kwa hiyo sasa wakati amebobea tukaona anapotea, mwisho wake alipoteza maisha. Na mwingine naye pia alikuwa ana kansa ya ziwa. Yule pia alifikia hatua ya mwisho. Lakini alikuwa na matumaini. Nilimpeleka katika hospitali ya Levolosi, alipatiwa matibabu. Japo alichelewa. Ziwa tayari lilikuwa limeshalika kwa muda mrefu. Kwa hiyo amechelewa, lakini anavyopewa zile parasetamu, anavyosafishwa, anafarijika. Kwa hiyo akawa na matumaini, japo alikufa lakini hakufa kwa uharaka.
Tuambie, mtu anapokuwa na changamoto labda kwenye hiyo kata ya Sokoni au kata zingine, mtu ana changamoto na anatamani kufikia ili uweze kumsaidia kulingana na kile ambacho amekiona na kukisikia hapa, anakupataje?
Kwa mimi, kwa kunipata, kwanza mimi nipo ofisi ya serikali ya mtaa wa Longdong. Akinihitaji pia akienda kwa mtendaji wangu wa mtaa ambaye anaitwa mtendaji wa kata, anaitwa Mary pale Uswahilini, kata Sokoni Wani, atanipata manake mtendaji pia anatambua kazi zangu.
Kata ya?
Hata mwenyekiti wangu wa mtaa na baadhi ya wenye viti pia wanatambua kazi ninazozifanya kwenye jamii. Kwa hiyo ni rahisi kunifikia, sio kwamba eti labda hutanipata, labda ukifika pale unapewa namba zangu za simu au mwenyekiti au mtendaji ananipigia na kuja kusikiliza.
Wapo watu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine tangu umeanza kusimulia changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo, umezungukwa na watu ambao wana uhitaji na watu wengi wamekuwa wakikuangalia kwenye jamii kama kioo, na namna ya kupata misaada, kuwakutanisha na watu ambao wanaweza kuwasaidia. Mtu ambaye anataka kukusaidia anakupataje?
Labda niweze kuwapa namba zangu za simu na vile vile wafike kwenye ofisi zetu za mitaa, watanipata.
Ofisi ya mtaa wa Longdong, si ndio?
Yeah.
Ofisi ya mtaa wa Longdong, akifika pale atamkuta labda mwenyekiti au ni nani?
Yoyote, hata mjumbe mwenzangu, hata kwa mtendaji.
Aende aseme moja kwa moja kwamba anamuulizia dada Rosemary.
Rosemary Massawe, wengi wanajua kwa jina la Rosemary Massawe.
Namba zako za simu tutajie.
Ni 0784 99 16 91.
Namba hizo mtazamaji utaziona kupitia hapo kwenye skrini yako. Namba ambazo utatumia kwa ajili ya kumsapoti kwa chochote ambacho utaguswa. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki. Nimshukuru sana Madam Rosemary kwa kufika katika studio zetu. Mimi naitwa Anna Kimambo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Suma Diki Suse, Athmani Daud Athman, lakini pia Madam Hanifa. Niwashukuru sana, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.